اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watukufu, kuna vitu mnaviona hapa mbele yenu, wallahi hatukupenda kuvionyesha hapa, na tufanye hivi lengo muone. Hapana, lengo na makusudio ya kufanya hivi ni kufanya labda hamasa, mumkin na wewe ukaguswa na hiki tunachokifanya ukatusapoti, ukatuunga mkono. Watukufu wa Islam, juzi tulifanya clip moja tukawafahamisha ndugu zetu katika imani, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu azza wa jalla wajaze kheri. Kuna ndugu yangu mmoja kutoka pale Uingereza na muhifadhi jina, ametuchangia miongoni mwa tasaddaku yake. Allah mjaze kheri, amhifadhi, amstiri. Na mwingine kutoka huko huko, huyu ni dada, walillahi alhamdu, baada ya kuona ile klipu akatuma tasaddaku yake, tukaijumlisha kwa pamoja. Jumla huku ilitoka pesa kiasi, na napenda mara nyingine kusema hata kile kiwango cha pesa ili watu wasiwe na mashaka, hata kama wengine waone kwamba wanatakiwa wawaige hawa wenzi wao kwamba hicho wanachokitoa kinakwenda sehemu salama na wala hakitakwenda kinyume na nafsi zao vile zilivyotaka. Walillahi alhamdu, nilikaa na ndugu zangu na jamaa zangu hapa ambao tunafanya dua kwa pamoja, nikawaeleza jamani, kuna tasaddaku imetumwa hii kiasi cha 400,000 na kitu, tunafanyeje pesa hii? Baada ya kushauriana na kujuzana, basi wao walichokifanya wakasema kwamba pesa hii inabidi inunuliwe mchele, pesa hii inabidi, wengine wakasema tununue na tambi, japo hata kama itapatikana moja moja tununue mchele. Kweli tukaenda tukanunua mchele kilo 100. Alhamdulillah, ndo kama mnavyouona tumeugawa kwenye mafungu kama mnavyouona. Tukanunua tambi boksi moja, tukanunua na majani ya chai, tukanunua na sukari, tukanunua mfuko mzima ule, jumla tukapata zaidi ya kilo 20 sukari. Walillahi alhamdu, kama mnavyoona tumeweka sukari kilo moja moja. Hii tutachukua, tutatia mafuta gari, walillahi alhamdu, tutawapelekea wahusika, japo iwasogeze ndani ya wiki moja. Wiki moja ndani ya Ramadhani kumfuturisha mtu si jambo dogo, wallahi thumma wallahi. Wiki moja si ndogo, siku tatu si ndogo. Ile saumu za wote watakaoenda kufuturu hivi vitu wakaladaku, na wewe utahesabiwa umefunga ile saumu yao, na wewe unalipwa vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, hivi tutavichukua, tutatia kwenye gari, tutakwenda kuwapa wale wahusika wenyewe huko tutakapoenda kuwapa. Tunawapa wasiojiweza kabisa, mtu anafuturu, tunawapa mayatima, tunawapa na wale wajane ambao maskini ya Mungu wamefiliwa na waume zao, tunawapelekea hii tasaddaku. Ndugu yangu mtazamaji, hili si jambo la kuonyeshana lifurahishane, labda tuone kwamba tunafurahisha, tuone tumekuja kwenye media ili utuone tunagawa. Hatukuja hivyo, wallahi, tunafanya hili ili na wewe uguswe, ndugu yangu katika imani, uone kuna umuhimu wa kuwasaidia hawa watu. Sisi wengine tuna futari tatu, hapa kuna ndizi kidogo, hapa kuna mayai kidogo, hapa kuna tambi kidogo, hapa maharage kidogo, hapa muhogo kidogo, na hivyo vyenyewe vingine vinaenda vinamwagwa. Huo ndio ukweli. Lakini kuna watu wallahi thumma wallahi, mtu maji ndio anafuturu na tende, akishafuturu maji na tende basi ndio imetoka na ajui daku yake ni nini. Subhanallah. Juzi kati napita sehemu fulani, mtu aniomba lift, ananiambia shehe, nataka nifike hapo, ametoka kusali. Naambia bana, mimi siendi huko unapotaka kwenda. Anasema shehe, hata ukinisogeza miguu 15 nimefika, ukiniacha hapo hamna shida.
Kwenye gari ananiambia, shekhe, unavyoona hapa mimi yani daku yangu sijui nini, na futuru yangu sijui nini. Yani mimi nafunga kiimani tu kwa sababu hii ni amri ya Mungu na kamwe sitaacha kwa ajili ya njaa, labda niumwe. Subhanallah, angalia watu wenye imani kadiri hiyo. Yani nakwambia siwezi kuacha kufunga kwa ajili ya njaa, nitaacha kufunga kwa ajili ya kuumwa. Hawa watu wanahitaji kusaidiwa. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, mazungumzo yasiwe mengi, hali halisi mmeiona. Dada yangu pale Uingereza, kile ulichokitoa alhamdulillah, Allah kuzidishie kheri, akuhifadhi na moto wa Jahannam. Hawa watu mlioenda kuwastiri, wallahi Mungu atawastiri siku ya Kiyama. Na ndugu yangu na kaka yangu mwingine, siwataji majina kwa sababu ya kuficha ile sadaka yao. Anasema ukitoa mkono wa kulia wa kushoto, so watu wote wajue fulani katoa fulani katoa, inakuwa sio kitu kizuri. Lakini wenyewe waliotoa tayari washaona na washajua. Walinitumia juzi, walillahi alhamdu. Mimi nawaombeeni dua, Allah wahifadhi na moto wa Jahannam, Allah wastiri, Allah wakutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anasema man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyama, mwenye kumsitiri Muislamu mwenzake kwa lolote, Allah tamsitiri na vishindo vya siku ya Kiyama. Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, yani mwenye kuondoa shida kwa Muislamu mwenzake miongoni mwa shida hizi za kidunia hizi, Allah anasema mtu huyu atamuondolea shida za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ngumu. Mtume sasa anasema muogope, uogope moto wa Jahannam, walau bishiqqi tamr, walau kwa koko ya tende, uogope moto wa Jahannam. Tuungane mkono, wale wengine nao waliokuwa nacho msilale. Na mwezi ndio huu, ukitoa moja inakuwa badali 10, ukitoa 10 inakuwa 50. Yani Allah anazidisha maradufu kwenye huu mwezi. Ndio kwanza tuko 10 la kwanza. Fursa hii tuichangamkie ndugu zangu ni wapenzi watukufu. Leteni tukanunue mchele. Tunaenda kununua jumla alhamdulillah. Hatununui mchele reja reja. Kama hii tumenunua roba lile la kilo 100, tukanunua na viroba, tukaugawa huu mchele. Hivi tukitoka hapa tunakwenda kuwagaia wahusika wenyewe, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazeni kila la kheri. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema bwana Sheikh Omari Shehodha, msimamizi wa vipindi Sheikh Hamisi yuko vyema pale akihakikisha majambo yanakwenda, walillahi alhamdu. Sote hii ndio kuru ya Ummu Shifa. Ukisikia Ummu Shifa inakwenda, basi hapa kuna Sheikh Hamisi, hapa kuna Sheikh Umar na hapa nikisimama mwenyewe. Hiyo ndio kuru nzima ya Ummu Shifa. Tunapambana kadiri ya uwezo wetu. Mwenyezi Mungu atukutanishe mguu kwa mguu, mkono kwa mkono mpaka peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.